Moya banamubebesha masasi. Wasodangu wakaniambia hivi, mzee, mbona huyu nani ni population wa Nzibira, banamubeba wapi masasi, wanamubebesha ni ya nini? Nikamwambia mumunyang'anye ile masasi baikamate arudi, haiko soda. Wakakatala pale, ndio bishi lianzi. Nikamwambia hamutamubeba na zile mamoto hamutazibeba.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo.
Akasema hivi, kate sasa, akaambia
Leo tukiwa ni Ijumaa tarehe 7 mwaka 2025, ikiwa ni mwezi wa tatu. Karibu sana kwenye taarifa zetu katika siku ya leo. Bado tumekuandalia habari nyingi sana ambazo zinapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko yanazidi kuripotiwa mara kwa mara. Matukio ni mengi sana ambayo yanazidi kuripotiwa hapa kwenye channel ya Muteba TV. Tumekuandalia habari chungu tele, lakini kabla yote, kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, channel hii huwa inatoa habari zote, burudani, taarifa za habari, mahojiano mbalimbali, interview, vyote huwa vinapatikana hapa na vyote ni vya kufundisha tu. Channel inafundisha na inatoa taarifa za habari. Unapoona taarifa yoyote hapa, uweze kubonyeza kwanza usikilize, kisha baadaye kama itakupendeza unaweza ukaendelea vizuri, kwa sababu hapa tuna mahojiano mengi, tunaoji watu mbalimbali, maendeleo ya maisha, maisha yetu yakoje, ndio kazi ya channel ya Muteba TV na burudani mbalimbali hapa kwenye channel ya Muteba TV. Uweze kubonyeza alama hiyo nyekundu hapo ili uweze kuwa unapata taarifa zetu kwa muda halisi kabisa hapa kwenye channel ya Muteba TV. Lakini tuweze kuwatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salamu aleikum ndugu zetu Waislamu, tuweze kuwatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani karimu. Lakini kwa Wakristo pia Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuwakaribisha kwenye taarifa zetu katika siku ya leo, huku tukijikita kabisa kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni Goma pamoja na Bukavu na maeneo mbalimbali ambapo bado yanazunguka miji hiyo mikubwa kabisa ambapo shughuli mbalimbali zinaendelea kwenye maeneo yale. Basi tunaendelea na taarifa zetu katika siku ya leo. Taarifa kuu katika siku ya leo inapatikana kwenye kijiji kimoja kinaitwa Nyamarenge. Nyamarenge ni maeneo ambapo kumeweza kupatikana vikosi vingi sana vya wazalendo ambao walikuwa wanakuja ili waje maeneo ya Bukavu, lakini walikumbana na vikosi vya FARDC huku wakiwa wanawazuia maeneo yale. Basi wale FARDC wakiwa wanarudisha wazalendo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba ni hawa ma FARDC ambao wamevaa ngozi, ni kama vile ngozi ya FARDC ni hawa wageni ambao wanaitwa wa M23, lakini walikuwa wamevaa nguo za FARDC. Walianza kuzuia wazalendo huku wakijitambulisha wao kwamba ni FARDC pale maeneo panapoitwa Nyamarenge. Walikutana na kiongozi mkubwa sana wa M23, kiongozi mkubwa sana wa kikosi cha wazalendo kutoka pale Nyamarenge ambaye anaitwa Pojo. Jina lake ni Pojo kabisa. Waliweza kukutana na kikosi hicho kikubwa sana cha M23 ambao walikuwa wanajidai kwamba ni FARDC, wakiwa wanawazuia kwenda kwenye uwanja wa vita au kuelekea upande wa Bukavu. Lakini kwa hapo walianza kubebana sana, huku hawa wazalendo wakiwa wanahitaji kabisa ambao walikuwa wanaongozwa na Pogio, wakiwa wanaanza kubebana maeneo yale, huku wale maskari ambao walikuwa wanajisema kwamba ni FARDC wakianza kusumbua watu machoni pa wazalendo, huku wakiwachukua pikipiki na kuwabebesha watu masasi vichwani na mizigo mbalimbali ili waanze kuwatesa. Lakini machoni pa huyu General Pogio ambaye alikuwa na kikosi chake pale, basi walianza kubebana. Yeye alikuwa hana kikosi kingi, alikuwa na kikosi kichache tu, kwa sababu wenzake walikuwa washatangulia, ilikuwa ni msafara wa waongozi. Basi baada ya hapo wakaanza kubebana na hawa ma M23 ambao walikuwa wanajisema kwamba ni FARDC. Basi wakaanza kushangaa maeneo yale na kuanza kujibizana majibizano mbalimbali, masasi ikaanza kupigwa maeneo panapoitwa Nyamarenge. Ya Nyamarenge, masasi ilipigwa mengi sana kati ya hawa watu wawili ambao ni M23 pamoja na kikosi cha wazalendo. Hawa M23 walikuwa wanasema kwamba wao ni wanaserikali, huku wakianza kushambuliana pamoja na huyu General Pogio.
sasa mlikatala seme tusibebe renfort kusaidia gouvernement, mwisho ni nini?
Basi hebu sikiliza habari zaidi, tutakuja kurudia.
Bwana, mimi nilikuwa nawaza nitafika hapa Nyamarege, mnipatie vifaa na twende njia mwana nyie, twende tusaidiane, na mimi nipapatie kuujuzi yenyewe Mungu alinipatiaka.
Ndio.
Mwisho akaniambia hivi, mnasemaka sea mkufaki, mbona wenzenu wote walisha kimbia?
Na niko na maaudio zenye alikuwa nishanitumia depo asubuhi, iko ananikataza sasa nisiende kule kwa metemonyaji. Ziko na mtaziona bakubwa walishazipata. Mimi nikamwambia Fred, mimi naona mnakuwa na mizigo yenu, sijua kwenye mnaelekea. Muniache sasa nyie muende mumisio yenyu na mimi niende mumisio yangu. Bakakata, bakasema hautapita hapa. Nikamwambia hivi, kama mnanisikiaka ku audio lakini amuya nionaka ku video, leo tuko pamoja sasa. Yeye akakuwa siri vile ile mabikosi yote namzunguruka pale, na niko tu na arume mbili kwa siri atanikamata. Nikamwambia ndugu yangu, usinipange jina Murasi kwa adui wa guvernema, na mimi najua kama uko jeshi wa guvernema. Masasi kilia hapo, wewe ndio wa kwanza utakufa, hutaniua. Niko Mkongomani, mimi nasimama kwa Kongo, kwa udongo ya nchi yangu, hautaniweza. Nikamwambia watoto hivi, na bamotare bako batemwena ni watoto yenyu na bako hapa Nzibira, wote walikuwa mumacho yao. Nikamwambia bamotare, mkamate basoda twende. Bakarukia kwa zile mamoto, wakakamata zile mamoto, ukachomoka motare moya na waza naye iko hapa Nzibira, wakamnyang'anya mizigo yake. Mimi nikamwambia hivi, kumbe amko bakongomana tuko pamoja na nyinyi. Ndio mwanze fanya motare hivi, raia mko mnamfanya hivi mumacho yetu. Sasa kwenye nyie mtakuwa nyie peke. Kumbe ni vya ajabu, kumbe mko maadui. Akaniambia sasa wewe maisha mimi ndio naambia vile. Nikamwambia uliza kwanza wakuelezee. Uliza kwanza wakuelezee. Isi kutokea amo majaribu. Nyenye pale akapanda order akaambia basoda yake babebe bakamate ile mamoto. Ukachomoka raia moe bana mubebesha masasi. Basodangu bakaniambia hivi, mzee, mbona huyu nani ni population wa Nzibira? Banamubeba wapi masasi, wanamubebesha ni ya nini? Nikamwambia mumunyang'anye ile masasi baikamate arudi, haiko soda. Bakakatala pale ndio vishi lianzi. Nikamwambia hamuta mubeba. Na zile mamoto hamutazibeba. Akasema hivi, mkate sefe, akaambia basoda yake asema kate sefe. Akanipointe mimi. Pa, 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 mai. Vita masasi ikaanza. Nikaambia watoto muwapige lakini msiwaue. Tuwadeza waone kama tuko basoda. Tawakamate na kingufu. Yeye alikuwa kwanza akakimbia. Kama iliona wanapiga masasi zingine mabunduki zinaanza kufanya mariage. Tukaanza wakamate sasa vile mabunduki. Tukawanyang'anya mabunduki. Wengine wakakimbia. Nikasema hivi, mbona niko na kufu na niko na wandugu yangu wenye tuko na objective moya.
Naam, kama mlivyoona taarifa hizo ambazo zimeweza kutolewa na kiongozi mkubwa kabisa wa Wazalendo ambaye aliweza kupambana na FARDC ambao ni M23 ambao walikuwa wamejigeuza kama vile FARDC, waliweza kushambuliana na wamempiga masasi hayakuingia, lakini yeye alifanikiwa kumaliza vile vikosi vyote ambavyo vilikuwa vinapatikana maeneo yale na kunyang'anya silaha zote, kwa sababu walianza kutesa watu maeneo yale.
Acha.
Alipigwa masasi lakini hayakuingia na alifanikiwa kuwapiga wote na yeye akawa mshindi zaidi. Lakini tuna habari zingine ambazo zipo chungu tele. Msaada mwingine umeweza kuja tena kwenye mji wa Bukavu ambapo gunia za unga zaidi ya 2000, zaidi ya 200, marage, vitu mbalimbali ambavyo silaha nyingi sana ambazo zimeweza kuja na huyu mwingine mbunge wa kitaifa. Tofauti na ile misaada nyingine ya mbele, sasa hivi kumekuja misaada mingine mpya ambayo imeweza kutoka huku, Jean Pierre Bemba akiwa anasimamia mambo haya. Wameweza kushukia Bujumbura na kuingia pale tena Uvira kuleta mizigo mingi sana, unga, vyakula, marage. Basi kama unavyojua channel ya Muteba TV huwa inakuambia kila kitu na ushahidi na itakuonesha picha. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuonesha picha au video ambayo utakwenda kuona walivyokuwa wanapokezana mizigo hapo. Unga ni saki karibuni 2000, karibuni 2000 au 200 kama sijakosea, lakini pia maharage ni saki, ni gunia nyingi sana. Vyakula ni vingi ambavyo vimeshuka kwenye mji wa Uvira kwa sababu ya wazalendo ambao wako kwenye front au wale ambao Wako kwenye uwanja wa vita ya ukiwa wanapambana huku mapambano yakiendelea, lakini ripoti nyingi sana zimeweza kutufikia leo. Mapambano yameweza kuripotiwa kabisa ya kwenye mji wa Lubero, no, kwenye mji wa Walungu wameweza kupambana kwa yale mapori yote, huku M23 wakiwa wanapambana sana vikali kwenye uwanja wa vita. Wameweza kupandisha ndege za kivita ya ndege zimepanda. Tunaposema ndege, hapana kama zile za FARDC, zile yale madroni makubwa yalipanda ili kushambulia vikosi vya wazalendo, lakini kufuatana na wazalendo walikuwa washajua hiyo siri na kukata zile nyaya kwa zile droni hazikufanya kazi vizuri kama ilivyokuwa inatakiwa, lakini M23 wamepigana sana pamoja na wazalendo huku wakizidi kurudi upande wa nyuma. Kwa hayo yalikuwa ni majaribio ya kutaka kufungua zile njia za kwamba labda wazalendo hawapo, kumbe wapo bwana, wapo, wanatulia, wanapiga, wamepiga na wamerudi maeneo yao yote ambayo walikuwa. Kwa hiyo hawajasonga, hatujajua kwa sababu gani hawajasonga mbele mpaka Bukavu, lakini walirudishwa, M23 walirudishwa nyuma kabisa bila shaka, lakini pia wazalendo wakabaki maeneo yale. M23 wakarudi mpaka tena Bukavu, maeneo ambapo walikuwa awali. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu, tunataka tukuoneshe namna gani chakula kilivyoshuka kwenye mji wa Uvira. Chakula kile ni cha wazalendo, lakini pia wanahamasisha, wameweza kuhamasisha tena hata watu ambao wanaikaa nchi za Ulaya, ba diaspora ambao wana vyakula vingi au wana pesa nyingi, waweze kusaidia wandugu zao ambao wako wanapatikana kwenye uwanja wa vita, au wanaweza wakachanga hela. Wameweza kutoa tena habari zingine kusema kwamba Wanyamulenge au watu wengine hawa wao wanachangaka pesa kila mara ili wanatuma kwenye, wana vikundi vya kukusanya pesa, vikundi maalum vya kukusanya pesa na kutuma kwenye uwanja wa vita huko kwa ndugu zao Wanyamulenge. Na Wakongomani pia nataka muwe wao wanafanya hivyo. Taarifa zimetufikia, tuwaambie mwe mnafanya kitu kama hicho kusupport ndugu zenu ambao wanagombania nchi. Nyinyi mnakaa Ulaya, Marekani, Kanada, wapi, Australia, ndiyo mnakaa kule kote, mko ba diaspora, lakini nchi yenu iko naondoka. Wakati mtarudia itakuja kuwashinda, hamtapata fasi. Ba mingi balisha jenga kule, wamejenga manyumba Bukavu, Goma, Uvira. Sasa mkienda kukuta hizo nyumba zimeshachukuliwa na Watusi au Wanyamulenge, hali itakuwa ni ngumu sana, mtashindwa. Kwa hiyo pelekeni misaada kule, pelekeni misaada ili wazalendo wapate nguvu na silaha ili waendelee kugomboa miji. Nyinyi ambao mko nje ya nchi, hizo ni habari ambazo zimeweza kutufikia ili tuweze kuwatangazia na nyinyi muweze kuonesha jambo yenu moja, kwa sababu wabunge pia wameonesha nguvu yao. Wewe kama uko mbali, pesa zinafikaga. Tuma pesa popote ulipo, tafuta utaratibu, fikisha. Na kama unaona hakuna utaratibu, channel ya Muteba TV ipo, ni uaminifu sana. Unaweza ukatutafuta, namba zetu za simu ziko hapa, ukatutafuta ukawakilisha hata misaada yako, na sisi pia tukawakilisha kule, pia itafika bila sababu. Na unapotuma lazima ushike picha au ujirikodi, kwa sababu hizo matukio pia tunaweza tukayapandisha tena kwenye taarifa ambazo zitafuatwa baadaye. Tuendelea na taarifa zetu za habari kutoka channel ya Muteba TV. Endelea kusikiliza na huku mbele tutakupokea vitu vingi sana, kuna video mbalimbali tunakuwekea. Endelea kutazama channel kwa sababu ni channel yetu pendwa ambayo tunayo kwenye dunia ya sasa inayoenda kwa mwendo kasi sana. Kila kitu cha kisasa kinasonga mbele kwenye channel ya Muteba TV. Tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Minembwe pale ambapo mapambano yameweza kuripotiwa makali sana ndani ya FARDC pamoja na hawa waasi ambao wanapatikana kule Minembwe, huku mapambano yakiwaka moto, mapambano makali sana yameweza kuripotiwa maeneo yale yote, lakini sio kule tu, hata kwenye mji wa Baraka masasi imeweza kupigwa kwenye mji wa Baraka, lakini imekuja kuonekana kwamba kuna wazalendo baadhi ambao wanajiita ni wazalendo ambao sio wazalendo, bali wao wanaikalia wizi na kuiba raia na mali zao. Wameweza kukamatwa, waliweza kuitwa na kukamatwa kwa sababu walipiga masasi kinyume na sheria, huku waliwakataza wasipige masasi popote pale kwenye mji wa Baraka. Lakini pia hata Uvira panakuwa panaonekana pako shwari kabisa, mambo yote yanatulia, huku tukikuandalia taarifa zingine ambazo zitakuwa ni kali zaidi ambazo ziko napatikana kwenye channel ya Muteba TV. Kama unapenda kujua habari za ukweli, kama unapenda kujua habari za kila saa, kila dakika, ambapo hatuchelewi, ni Muteba TV tu. Muteba TV ni channel ambayo imekuja kwa kasi sana, ambayo inafanya kazi. Hebu tazama misaada ambayo imefika kwenye mji wa Uvira, afu tutarejea.
Ambayo mheshimiwa mbunge wa kitaifa Honorable Misare Mgomberwa kama vile mzalendo ameleta chakula ya kusaidia wazalendo kwenye tarafa la Uvira. Hapo mnaona ni unga hiyo, iko saki 1000 ya unga wa mahindi ndio ameleta. Pembeni hapo mnaona pako saki nazo za maharagi, iko saki 200 za maharagi. Huyo ni mheshimiwa mbunge wa kitaifa Honorable Misare Mgomberwa ambaye mzalendo amesema yeye hawezi kuwakompanyia wazalendo kwa kinywa tu, kwa mdomo tu, kwa maana Waswahili wanakuambia sema eti midomo mitupu, mikono mitupu hayalambwi, mikono mitupu hayalambwi, na hakuna vita bila kula. Nguvu za vita ni kula. Ndio maana amesema yeye ameanza tayari, anapenda kuambia wengine wenye moyo safi, wazalendo wenye kuwa na moyo ya kusaidia wazalendo juu tushinde vita, nao kesho walete zingine zaidi ya hivi venye yeye ameleta. Na tunasema katika diaspora yote nzima waone mfano ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa Honorable Claude Misare kadiri gisa anavyofanya juu ya kusapoti wazalendo wa tarafa la Uvira ili wapate kupambana vita viwe vikali. Tunawaambia watu wa diaspora nao, waangalie gisi wanaweza kufanza kwa kusaidia wandugu zetu wa ile ngambo kule. Hatutataja majina, wenyewe kila siku kila mwezi wanakuwa na michango ya kusaidia wandugu zao watu waneo, Wangumino wanani kwa kuendelesha vita. Kwa nini sisi wakongomani wenyewe tuko mahali pote tunashindwa kufanya vile? Sasa hii tunawahitaji, tunawahimiza, tunawaambia muda umefika, nchi sikuje kwenda kukabiliwa na adui na mgeni. Tunasema muda umefika. Tunawashukuru nyote, asante.
Naam, hiyo ndiyo chakula ambacho kimeweza kufika kwenye mji wa Uvira, ambapo kimeweza kuwakilishwa na viongozi wakubwa sana, wabunge ambao ni wakubwa ambao wameweza kutoka moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kinshasa, wakiandamana na mawaziri na watu wengine. Wameacha chakula kingi sana ili kiweze kufika kwenye mazingira ya vita, au kwenye front, jinsi watu wanavyoita maeneo yale, kwa sababu watu, kuna wageni wanatoka maeneo mbalimbali, maeneo mengi sana wanafika pale, wazalendo kutoka mataifa, kutoka mikoa mingi mingi. Sasa hawana wandugu pale, lazima chakula kifike, na ndo kazi ambayo serikali au mbunge huyu kwa pesa zake kabisa, wala sio pesa za serikali, amejitolea. Pia na wao wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba na nyinyi madiaspora na watu wengine muoneshe mfano hiyo, kwa sababu kuna watu wanatoka mbali, wazalendo kutoka mikoa mbalimbali wako pale, hawana wandugu na hawana msaada wa chakula. Kwa hiyo chakula chako wewe, pesa zako wewe ndizo utakazotuma pale ili zifanye hiyo kazi, watu wapate chakula maeneo yale, hawawezi wakapigana na njaa. Tuweze kuwasapoti wote ambao watakwenda kufanya hivyo kazi, na pia itakuwa ni jambo la heri sana. Channel ni Muteba TV, usisahau kusubscribe, like, comment. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa. Waislamu, salamu aleikum. Mwezi mzuri, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunawatakia mwezi mzuri karimu, lakini pia kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama una maoni yako, rekodi maoni, tuna namba zetu pale. Rekodi kwenye video fupi kama dakika 1.5 au dakika 2, tutumie kwenye WhatsApp maoni yako. Tengeneza video tutumie kwa WhatsApp ili tuiandae kwenye taarifa, tuipandishe, na wewe pia utaonekana kwenye mtandao wa channel ya Muteba TV kama.